Yaani maombi ina uwezo. Haleluya.
Amen.
Labda haujajua kama maombi kina uwezo. Maombi ina uwezo juu ya kila kitu. Biblia inasema watu wengine wanaamini magari na wengine farasi. Gari hii sio gari ambayo mmeona na miguu, anaongelea pale. Zamani vita ilikuwa inapigiwa na farasi, na gari ni ile ambayo kilikuwa nafungwa nyuma ya farasi, nyuma punda, na yao ilikuwa inabeba majeshi kwa kwenda pigana. Ndio maana Biblia inasema kuna watu wengine wanaamini magari na mafarasi, lakini sisi tutaita jina la Bwana Mungu wetu. C'est première chose. Wewe unapoingia katika maombi, haukuja kutafuta mtu, haukuja kutafuta msaada wa mtu, unakuja kwanza kwa maombi kumtafuta Bwana. Na ukimtafuta Bwana, hakika Bwana atakupigania.
Amen.
Watu wengine wanaenda kanisani au kwenye maombi sio kutafuta Mungu, lakini wanakuja kutafuta relation. Na kuna watu wengine wanatumainia vitu au watu. Kanisani kama unakuja unatumainia watu, hautaonaka Mungu. Kuja kanisani, tumainia nani? Ita nani? Unaweza ita mwanadamu atakujibu, lakini ukiita Mungu atakujibu.
Amen.
Leta amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenyewe pembeni yako, unaweza tumainia jamaa yako, lakini kesho watakuacha.
Ndio.
Wasipokuacha watakugeukia. Kwa sababu gani? Wao ni watu, wanaweza badilika. Mtu asiyebadilika ni nani? Ni Mungu. Sisi hatutumainii watu, bali tunatumainia Mungu na tunaita Mungu.
Amen.
Jifunza kuita Mungu. Mtu mwingine kuliko aite Mungu anaita mjomba, kuliko aite Mungu anaita shangazi, kuliko aite Mungu anatafuta jamaa. Na ukiona kwa maisha yako hakuna vitu vinaendeka, kamata hatua ya maombi. Nilisema juzi nitaonyesha namna gani ya kuita Mungu ili Mungu apate kuonekana. Watu wanaita Mungu, Mungu aonekane, kwa sababu hawayatumia namna au njia inayofaa kwa kumwita. Mathayo sura 17 21. Mathayo sura 17 21. Ita Mungu na utaona Mungu. Matthieu 17 verset 21. Matthieu 17 verset 21. Inasema hivi: namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kwa kufunga. Kuna problemu ingine katika maisha ya mwanadamu haitaisha kama hayakamata hatua ya kufunga chakula na kuomba. Kufunga Pia ni ya lazima kwa mwamini na pia hata kwa mtumishi. Mambo mengine unayopitia kusudi ibadilike kwa maisha yako, amua kwanza kuacha chakula, amua kuacha maji, amua kuacha kitanda, shuka chini, omba, ita. Generation leo watu wanapenda tu kukula, hawapendi kuomba. Wengi wa watu wana shida, wana magumu, lakini hakuna mtu akujiachilia hata kwa maombi hata saa 1, saa 2, saa 3 akimtafuta Mungu. Biblia inasema sisi hatuna watu wa kutumainia, lakini sisi tutaitafuta, tutaita jina la Bwana Mungu wetu. Kama tunataka tuite Mungu wetu, tutamkuta katika maombi ni ya kufunga na kuomba. Pia inasukuma Mungu apate kuonekana. Hii ni sauti ya Yesu kwa mitume. Anawaambia hamtafukuza kila pepo isipokuwa mnaacha kukula na kuanza kufunga na kuomba. Kusema ya kwamba magumu na shida nyingine mwanadamu anakutana naye, nguvu yake ni kuliko nguvu ya kibinadamu. Sasa kuliko ujue kuingia katika maombi ili uweze kushinda ile nguvu, wewe unatamani tu kuona shida itaisha je, na wewe hautamani kuomba maombi. Wakati unapoingia katika maombi, mtu yako ya kindani anaanza kupata nguvu, na wakati anapewa nguvu anashinda mambo ya mwili, na wakati umeshinda mambo ya mwili, kila vita iliyokuwa ya kimwili itashinda.
Amen.
Na wengi leo kukaa kwao ni kawaida, kutokuomba kwao ni kawaida. Anakuja leo kwa maombi, atakuja tena kule, na huyu mtu anatamani maneno yake yote yaende sawa. Itaenda sawa namna gani? Wanataka maneno yako yote iende wima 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 wima, hakuna shida, hakuna vita. Wewe hautaweza katika ulimwengu hii. Maneno yako haitaenda sawa kama unavyotaka. Kuwa kwanza mtu wa maombi, kuwa mtu mwenye kuita Mungu, kuwa mtu wa kufanya masakrifisi katika maombi. Unafunga siku zingine, unakesha, unakaa kwenye uso wa Bwana, unakamata muda. Hapo utaona kama mambo ile ya kushinda kama haitapata chini. Sema amena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kwa ajili ya kwenda tafuta chakula kukula uende kwenye maombi ya kufunga, hapana. Sio tu kwa ajili ya kwenda tafuta viatu ya kuvaa uende kwa maombi ya kufunga, hapana. Hii mambo ambayo inaenda kukuzika, mama, ingia katika maombi. Vitu vinaokataa kuachana na wewe, unapoingia kwenye maombi, Mungu atakupa uwezo. Moto na nguvu za Bwana itashuka, itasambaza hii madhabahu inayokuwekwa chini ya mkubwa. Na kama isipokuwa hivi, wewe ndio shida yako itakusambaza, na Mungu ataendelea tu kubaki. Uta recite verset ya Biblia, wewe yote imeisha msalabani, yote imeisha msalabani, utabaki kuwa tu hivi na utamalizika tu hivi. Kama kwa maisha yako hakuna kitu kinaendelea, si tunasema hatuna watu wa kutumainia, tutaita nani? Siingia kwenye maombi wite. Siingia kwenye maombi. Utajieleza na watu watakupa. Kwa maana pole sana, pole sana, pole sana. Kumbe wao ndio walozi wa kweli ambao wanakupoleza. Wanakuambia pole na huko wanakucheka, tutamkomesha hapa, tutamfagia hapa, atakimbia. Na ukikamata muda ya maombi, wale watu wanatarajia kukufukuza, wao ndio watakimbia.
Amen.
Kwa sababu maombi ina uwezo. Vita ya kiroho hautashinda bila maombi. Kama sivyo, utakuwa mtu wa kugombana na watu wote. Ninyi ni walozi, haisemeki kwa midomo. Kama ni mlozi, lazima aone moto, atakuachia njia.
Ndio.
Kristo anawasema na midomo, wanapata nguvu yako, wanatawala juu yako.
Ndio.
Mwambie mwenzako kuwa mtu wa maombi. Kwa maneno mengine funga chakula. Kwa maneno mengine ujibe kitanda yako. Toka kitanda, lala chini, sema Bwana, mpaka utanijibu. Mpaka utanijibu. Siku utanijibu nitarejea kitanda hii. Kama huyu anijibu, kitanda hii sitalala juu yake, kukula siwezi kula, kulala siwezi lala, mpaka unijibu. Mimi nataka nikuone wewe. Uko wapi? Wametuhubiri wewe uko. Basi sasa uko wapi? Jionyeshe katika mambo yako. Nakwambia ukiingia kwa roho moja utaona. Sisi tumeisha watu tu watu wanakuja kwa maombi saa moja, saa mbili, saa moja, saa moja. Haitoshi kwa magumu nao. Maombi ya saa haipana nena na maneno yako. Inabidi maombi yako iwe kubwa, kwa sababu wewe unataka mambo makubwa. Vita ya kiroho hautashinda kwa masemi, utashinda kwa maombi. Mwambie jirani yako, miaka hii umefunga maombi mara ngapi? Miaka hii tu umefunga mara ngapi? Umempa Mungu saa ngapi? Ulize. Ulize. Wewe umefunga mara ngapi? Ulize tu kwa upole. Hata kupiga. Kwa miaka hii umefunga mara ngapi? Umekamata muda ngapi? Umekaa mbele ya Mungu? Unatoka unahangaika mchana mzima, unaenda kwa nyumba, unakuja usiku, unakula, unalala. Tena unaona asubuhi unaenda kwa makazi yako, mchana mzima, usiku unalala. Na una ndoto kubwa hapa. Una ndoto ya kununua tauni nzima. Una ndoto ya kutosa vitu nje unaingiza hapa ndani. Una ndoto ya kujulikana. Na pia una usingizi ya maana. Hautaona ndoto kutimia. Hello. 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 Mwambie mwenzako jikaze, funga kiuno tuombe. Kama ni kuhama nyumba, hama. Mbingu iseme kwa ajili yako.